Vladimir Putin asema Russia iko tayari kwa vita vya nyuklia. Rais Putin amesema kuwa nchi yake iko tayari kutumia silaha za nyuklia ikiwa kutakuwepo tishio kwa serikali na uhuru wake. Kauli hiyo ya Putin ni kama onyo la wazi dhidi ya mataifa ya Magharibi kabla uchaguzi mkuu wa rais wiki hii nchini Russia, ambapo Putin anapigiwa upatu kuibuka na ushindi na hivyo kuiongoza nchi hiyo kwa muhula mwingine wa miaka 6. Putin ametoa onyo hilo kwenye mahojiano aliyofanyiwa na kituo cha television cha serikali ya Russia iliyorushwa hewani, na Putin amemweleza Biden wa Marekani kama mwanasiasa mkongwe anayeelewa kikamilifu hatari zinazoweza kutokea ikiwa mzozo utanuka, lakini akasema kuwa hafikirii kuwa ulimwengu unaelekea kwenye vita vya nyuklia. Wakati huo huo, Putin amesisitiza kuwa vikosi vyenye dhamana ya silaha za nyuklia vya Russia vimejitayarisha kikamilifu, huku akisema kuwa mifumo ya silaha za nyuklia ya nchi hiyo, iwe ya angani, majini na ardhini, ni bora zaidi. Amesema kama ninavyomnukuu, kwa mtazamo wa kijeshi na kiufundi, bila shaka tuko tayari kwa vita vya nyuklia. Wanajeshi wa Russia daima wako katika hali ya utayari wa kupambana. Hili ndilo jambo la kwanza. Pili, kwa ujumla, mifumo yetu ya nyuklia ni ya kisasa zaidi kuliko mingine yoyote. Ni sisi tu na Marekani ambao tuna mifumo kama hii, lakini mifumo yetu ni ya kisasa zaidi. Aidha, rais huyo wa Russia ameendelea kusema kuwa ikiwa washirika wa Ukraine watatuma wanajeshi kuisaidia nchi hiyo iliyokumbwa na vita, hilo halitobadili chochote katika uwanja wa vita kama ilivyokuwa kwa hatua yao ya kuipatia Ukraine silaha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Urusi haitashiriki kamwe katika kongamano la Uswizi kuhusu Ukraine hata ikiwa imealikwa rasmi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema Urusi haina nia kushiriki kwenye mkutano kama huo hata ikiwa imealikwa rasmi, alisema akizungumzia suala la ushiriki wa Urusi katika hafla hiyo ambayo inadaiwa kutayarishwa nchini Uswizi. Mwanadiplomasia huyo alidokeza kwamba jukwaa hili litakuwa maalum kwa ajili ya kukuza fomula ya amani ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ingawa waandaji wake wa Uswizi wanajifanya kuwa wanatafuta mwelekeo wa pamoja wa mipango ya amani ya nchi tofauti. Msemaji huyo alitilia maanani ukweli kwamba Uswizi haiwezi kutumika kama tovuti ya juhudi mbalimbali za kulinda amani, kwani hii inamaanisha hali ya kutegemea upande wowote ambayo Bern imepoteza. Inachukua msimamo wa wazi wa kuiunga mkono Ukraine, kupiga kura kuunga mkono maazimio dhidi ya Urusi kwa kuzingatia kunyakuliwa kwa mali zetu zilizogandishwa, kujiunga na vikwazo visivyo halali dhidi ya Urusi na kuandaa mikutano kulingana na fomula Zelensky, aliorodhesha. Vile vile, Ujerumani haitaipatia Ukraine aina yoyote ya silaha za masafa marefu ambazo zitahitaji kuhusika kwa namna yoyote na wanajeshi wa Bundeswehr. Kansela Olaf Scholz anawaambia wanachama wa Bundestag. Anasema, kwangu mimi shehena za silaha za masafa marefu ambazo zinaweza kuhusisha kwa namna fulani askari wa Ujerumani, ikiwa ni pamoja na nje ya Ukraine, hazipatikani. Ni mstari ambao mimi kama kansela wa Ujerumani sitaki kuuvuka, ndio maana nilifanya uamuzi huu na kuweka wazi msimamo wangu. Hizi ni silaha ambazo itakuwa ni kutowajibika kuzituma bila kuwahusisha wanajeshi wa Ujerumani. Tayari nimelisisitiza hili na nitalisisitiza sana. Kulingana na kansela huyo, ikiwa mfumo wa makombora wa masafa marefu wa Taurus wa Ujerumani ungewasilishwa Ukraine, jukumu la wanajeshi wenye uzoefu wa Bundeswehr lingekuwa muhimu katika kuamua wapi kulenga silaha hiyo. Wakati hayo yakiendelea, wito wa hadhara wa mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Marekani William Burns kuendelea kutoa msaada wa kijeshi kwa Kiev ili iweze kupiga eneo la Crimea la Urusi na kuchukua nafasi nzuri zaidi kwa mazungumzo yanayowezekana ni uchochezi unaolenga kuongeza mvutano zaidi. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi kupitia msemaji Maria Zakharova imesema msimamo ambao Marekani imeweka raia wa Ukraine hauwezi kamwe kuwa mzuri zaidi kwa sababu Washington inaiua Ukraine, inaimaliza. Mwanadiplomasia huyo alisema inatisha hata kufikiria nini mkurugenzi wa CIA anamaanisha wakati anazungumza juu ya msimamo mzuri zaidi. Kauli kama hiyo haiwezi kuwa chochote ila uchochezi wa kuzidisha mvutano. Sio wa Ukraine wote. Kulingana na huduma za kijasusi za Amerika, wameuawa huko Ukraine, na bila shaka hii yote ni sehemu ya mpango wa kimataifa Marekani usiojali. Kwingineko, Urusi iko tayari kwa maendeleo yoyote na yale yanayoweza kutokea katika hali ambayo nchi za Magharibi zilithubutu kupeleka kikosi cha wanajeshi wa NATO nchini Ukraine. Mjumbe wa Urusi Oleg Busheyev anasema kwenye mazungumzo yaliyofanyika Vienna yanayohusu usalama wa kijeshi na masuala ya udhibiti wa silaha. Anasema wataalam wa mikakati wa kijeshi huko Washington na Brussels wanapaswa kutambua kwamba ikiwa kwa kuondoa mwiko wa kutuma askari wa kawaida wa muungano huko Ukraine, Ambao wangekuwa waingilia kati wangejaribu kupima jinsi nchi yetu ilivyo ngumu. Basi wanapaswa kujua kwamba tuko tayari kwa hali yoyote. Kulingana na yeye, kuongezeka kwa ushiriki wa Magharibi katika makabiliano ya silaha kunaweza kusababisha mzozo wa kijeshi wa moja kwa moja kati ya nguvu za nyuklia, ambayo ingeleta matokeo ya janga na wao Magharibi watawajibika kwa hilo. Bushuyev alisisitiza kuwa Urusi bado iko wazi kwa suluhu la mzozo wa Ukraine. Magharibi lazima yaache kusukuma Ukraine kwa silaha na Kiev inapaswa kuacha shughuli zake za kijeshi. Ukraine lazima iwe tena nchi isiyoegemea upande wowote, isiyo ya kambi na isiyo ya nyuklia, iheshimu haki na uhuru wa raia wake. Lazima wachukue hatua ikiwa utayari wetu wa mazungumzo hautarudiwa. Tutaendeleza utimilifu kamili wa malengo ya operesheni maalum ya kijeshi na pia kutetea maslahi yetu muhimu kwa njia zote zinazowezekana, mwanadiplomasia huyo aliongeza. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema mapema katika mkutano wa bodi ya wadhamini wa mfuko wa diplomasia ya umma Alexandra Gorchakov kwamba matamshi ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu kutuma wanajeshi wa NATO nchini Ukraine yanaonyesha kuwa nchi za Magharibi bado zinahangaika kuikabidhi Urusi ushindi wa kimkakati. Vile vile, mzozo wa Ukraine unaweza kuchukua kiwango cha Ulaya kutokana na hatua za nchi za Magharibi, lakini kusitisha kupeleka silaha Kiev kutazuia kuongezeka zaidi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema kutokana na uzembe, vitendo vya uchochezi vya hata nchi moja au mbili wanachama wa Umoja wa Ulaya na NATO, mzozo wa Ukraine unaweza kupita kwa urahisi zaidi ya mipaka yake ya kijiografia, kupata kiwango tofauti kabisa na kutodhibitiwa. Mwanadiplomasia huyo alisema alipoulizwa na waandishi wa habari wa Magharibi kuhusu hatari ya mzozo wa Ukraine kumwagika. Kulingana na Zakharova, ni muhimu kuacha kuunga mkono serikali ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na kutuma silaha ili kuzuia kuongezeka zaidi. Wanahitaji kuachana na mipango ya kuleta ushindi wa kimkakati kwa mtu yeyote, kuachana na mipango ya kuanzisha vita kwa Ukraine wa mwisho, na pengine wote wanapaswa kuihurumia Ukraine. Zakharova alisema kuwa Magharibi italazimika kujifunza kuzingatia sio tu matarajio yake ya kijiografia, lakini pia maslahi halali ya nchi zingine. Vile vile, matamshi ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu uwezekano wa kutumwa kwa wanajeshi nchini Ukraine yanaonyesha wazi kwamba nchi za Magharibi zimeanza kuigawanya Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema kwenye mkutano huo. Alisema Macron anaendelea kutoa taarifa kuhusu uwezekano wa kutuma wanajeshi Ukraine. Hakukataza kwamba wanajeshi wa Ufaransa wanaweza kutumwa Ukraine ikiwa jeshi la Urusi litavuka hadi Kiev au Odessa. Zakharova alibainisha ni wazi kwamba washirika wa Ukraine wameanza kuigawanya nchi. Kauli zote ambazo Macron na viongozi wengine wa kisiasa kutoka nchi wanachama wa NATO wanazitoa kuhusu uwezekano wa kupelekwa kwa wanajeshi au baadhi ya vikosi vya kijeshi kwenda Ukraine zinahusiana na mgawanyiko wa Ukraine wanavyoona. Mwanadiplomasia huyo pia alisema kuwa hii ndiyo sababu hawako tayari kutoa wanachama kamili wa NATO kwa Ukraine. Ni juu ya kutaniana mara kwa mara na swala hilo na ahadi tupu ambazo hazitekelezwi kamwe, kwa sababu kuifanya Ukraine kuwa sehemu ya NATO inamaanisha kuwa wanachama wote wa kambi hiyo wako tayari kutambua mipaka yake, lakini sio wanachama wote wa NATO wako tayari kufanya hivyo. Wako tayari kukalia Ukraine na kuigawanya. Hivi ndivyo viongozi wa kisiasa katika nchi hizo wanazungumza waziwazi. Kwa kweli wanaanza kuwatayarisha kiakili watu wao na raia wa Ukraine kwa vitendo kama hivyo, Zakharova aliongeza. Kulingana naye, hii inafanywa chini ya bendera ya uongo ambayo ni kawaida kwa wanachama wa NATO. Hii ni onyesho lingine la madai la makabiliano na Urusi, lakini kwa kweli wanaanza kugawanya iliyosalia ya Ukraine, mwanadiplomasia huyo alisisitiza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.